Lakini liko jambo moja ambalo nataka ufahamu.
Ndio.
Tanzania ndio mahali shetani na mpinga Kristo atakutana na upinzani kuliko aliyowahi kukutana nao mahali popote, mahali popote. Wao wana nguvu ya kiuchumi, wao wana nguvu ya kiteknolojia, lakini Tanzania tunaye Mungu anayeishi. Tanzania tunaye Mungu anayeishi. Wao wana nguvu ya kiteknolojia, wana nguvu ya kiuchumi, wana nguvu ya kisayansi. Tanzania tunaye Mungu. Tanzania ndio nchi patachimbika, kama sio patafurunia. Kote wamepita mteremko. Tanzania utakutana na kigema kimesimama, hapapitiki, iwe kwa kifaru, iwe kwa helikopta, iwe kwa ndege. Tanzania wanakutana na kigema kimesimama hivi, mwisho wa reli. Ni taifa ambalo Mungu atayasukuma majeshi ya Washami kwa kishindo cha wakoma. Atawasukuma majeshi ya Washami kwa kishindo cha wakoma, kishindo cha wakoma. Haleluya! Tunajifahamu pasina shaka ya kwamba mbele ya wazungu na mbele ya wakuu twaonekana, twadhaniwa ya kwamba ni kama sisimizi, nasi twakubali. Lakini nataka niwaambie wazungu, nataka niwaambie wakuu, Tanzania nguvu za kiuchumi, nguvu za kisayansi na nguvu za kiteknolojia zitatikiswa na mshindo wa wakoma, mshindo wa wakoma. Paulo anasema hawa wanataja magari, wale wanataja farasi, lakini sisi tutalitaja jina la Bwana wa majeshi. Hawa wanamtukana wenyewe, tutalitaja jina la Bwana wa majeshi, tutalitaja jina la Bwana wa majeshi, tutalitaja jina la Bwana wa majeshi. Damu moja itakayodondoka kwa sababu ya chanzo ya mpinga Kristo itaokoa maelfu ya watu, itaokoa maelfu ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Pasina shaka kabisa, wote twajua wanaamua kuingiza korona kibabe, wanaamua kuingiza chanjo kibabe. Macho yao yameona hakuna anayekufa kwa korona. Macho yao yameona korona haipo, macho yao yameona, na mataifa yameshuhudia, na ulimwengu umejua kupitia Tanzania ya kwamba korona ni mpango wa shetani kuweza kuitawala na kuutawala ulimwengu. Wanaingiza korona kibabe kwa mikakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuangalia nguvu ya wanaopinga wako wangapi? Kwa sababu nishakwambia wanaopinga ni wale unaowasikia wanapinga, wengine wote walionyamaza hakuna anayepinga.
Naam.
Hakuna assemblies wanakopinga, hakuna maaskofu wanaopinga.
Hamna.
Wanaopinga ni wale unaowasikia wanapinga. Martin Luther aliwahi kusema ni heri adui anayeongea kuliko rafiki aliyenyamaza. Kwa hiyo katika vipimo vya shetani na wazungu na wakubwa, wakiangalia wanaopinga hata 1% Hawafiki. Wanawaangalia kana kwamba hawa tunawanyamazisha. Kwa sababu wengine hao akipewa kacheo tu barakoa, no way out. Akipewa kacheo tu barakoa, kwa sababu sasa ndo kacheo hapo ili kaendelee, ndo kacheo ili kaendelee. Wengine hao wataminywa kidogo tu. Mimi nilichosema, kuna ufuatiliaji wa vitu vingi nilikuwa nafikiria kuvifuatilia, lakini kwa sharti la barakoa kuingia kwenye ofisi, mimi vitu vingi sitafuatilia ofisi yoyote. Unajua kuna watu walikuwa wanajua Magufuli ndio mtetezi wao,
Ni kweli.
na kuna watu walikuwa wanajua Mbeya hapa Chalamila ndio mtetezi wao, na sidhani kama nitakuwa na wakati hata wa kufahamiana na mkuu wa mkoa aliyemleta sasa hivi, isipokuwa hata nilipokuwa naandika barua zangu nilikuwa siandiki jina la mtu, kwa sababu nilikuwa naandika jina la ofisi. Nilipoandika kwa RPC niliandika RPC, OCD OCD wilaya Mbeya mjini, RPC mkoa, RPC Mbeya, mkuu wa mkoa. Chalamila rafiki yangu ningeweza kuandika jina lake, lakini niliandika mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, uweze kujua hekima ya Mungu ipo kulingana na mengi tuliyoyapitia.
Amen.
Na kwa sababu tunafanya ibada kwenye mkoa, bado anayetakiwa ni mkuu wa mkoa, sio tu rafiki kama rafiki, anatakiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Na Chalamila nitampigia simu. Kwa hiyo mimi bado nahitaji mkuu wa mkoa wa Mbeya, wewe kama unakuja njoo kama rafiki. Nahitaji mkuu wa mkoa, lakini huyu sio watetezi wangu. Kwa sababu hata kama hawezi hata kuyatetea maisha yao, wanaingia Ikulu lazima wavae barakoa, kwa sababu refari kule ameshaanzisha mfumo wa barakoa. Watakutetea wewe wakutoe?
Sio rahisi.
Watakutetea wewe wakutoe? Huu ni wakati tunachukua maandiko yasemayo Ayubu, mteteaji wangu yu hai.
No.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tuendelee kutimiza yaliyo ndani ya wajibu wetu. Tuendelee kuyafanya tunayojua haya tuitakiwa kuyafanya. Mpaka hapa mtakatifu tu na vijana wa Chunya, ikiwezekana utaenda mwenyewe, kama utapata ruhusa hata kesho au Ijumaa, ushughulikie kibali cha mkutano, kwa sababu najua kuanzia Jumatatu tunaanza matangazo pale Chunya. Jumatatu tunaanza matangazo pale Chunya. Nasema ni Mungu asiyeshindwa. Majeshi ya Washami yakakimbizwa na mshindo wa wakoma. Na katika lugha ambayo nataka wakariri sawa sawa, katika nchi ambayo mpinga Kristo, mpinga kuabudu atapata upinzani mkubwa, Tanzania atapata upinzani mkubwa. Kwa kadri dharau yao kuhusu Mungu ilivyo kubwa, ndivyo na mikakati na Mungu mwenyewe atakavyotaka afanye kitu waweze kujua waliyemdharau na kumtukana ni Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme, aliyekuwepo na tena yuko, atarudi tena.
Magufuli ameondoka, Mungu hajaondoka.
Naam. Naam, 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 naam.
Magufuli alikuwa mpiganaji tu pamoja nasi, lakini hakuwa Mungu kwa ajili yetu. Ameachwa Mungu, na kwa vyovyote vile hata Mungu mbinguni amekaa ameinama, anasema wameondoa askari wangu duniani, lakini nao maskari, Mungu anao maskari wengi tena hodari kuliko Magufuli,
Naam.
wako vizuri nje na ndani, wana uwezo wa kutumia akili, sio makaratasi. Pata chimbika, pata chimbika. Jaribu kujichanganya wao wenyewe, nasema chanjo itakuwa hiari, lakini wakati huo wanaagiza aina ya watu wanaotakiwa watangulie. Sababu za watu wanaotaka watangulie, manake moja kwa moja usipotangulia kazi hiyo huna.
Oho. Hiari.
Ati na kiongozi wa dini ati
Ati?
ati
Ati?
ati na kiongozi wa dini anatakiwa atangulie.
Ati? Ati nini?
Mimi natangaza mbele za Jehova na mbele za wanadamu ya kwamba sio chanjo tu, hata barakoa kwenye eneo hili haitavaliwa, hata kujitenga hatutajitenga. Aishivyo Jehova aliye hai. Maandiko matakatifu yanasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa wapate kupumzika baada ya tabu zao. Nafsi zetu zimeshakufa, ukoo wetu umeshakufa. Tunachongojea ni kudhihirisha uwepo wa Mungu na kutangaza aliyetutoa pale anaweza akatutoa hapa, aliyetuokoa pale anaweza akatuokoa hapa, na hata asipotuokoa atabaki kuwa Jehova, na hata asipokuponya atabaki kuwa ni Mungu. Wao wanataja magari, wao wanataja farasi, sisi tutalitaja jina la Bwana. Haleluya! Narudia tamko hili tena, nalijua niko hewani. Sio tu chanjo iliyoko mbali kule, iagizwe barakoa kote. Eneo hili ni ufalme wa Jehova, ni ubalozi wa Mungu duniani. Eneo hili barakoa haitavaliwa, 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 haitavaliwa. Hatujafika hapa kwa mkono wa barakoa, tumefika hapa kwa mkono wa Bwana. Hatujafika hapa kwa mkono wa wanasayansi, tumefika hapa kwa mkono wa Bwana. Hatujafika hapa kwa mkono wa wazungu, tumefika hapa kwa mkono wa Bwana. Yeye aliyekufikisha hapa katikati ya hatari za kila namna aweza kukuvusha hapa kwenye hatari ya mpango mchafu. Tutakwenda na Bwana aliyetutoa kwenye korona ambazo kwa namna moja na nyingine ni mkakati tu na mbinu na njama za hapa na pale, njama za hapa na pale. Na Mungu anakwambia ile ya mwaka jana, kwa sababu ile ilikuwa full corona, niliyoumwa full corona. Kwa vyovyote vile wabishi wabishi kama mimi, hao watu waalika waje ofisini yao, wana vingi wanaweza kapulizia tu dawa fulani, akapulizia tu kitu fulani pale, tayari kikawa na madhara kwenye mwili.
Sana sana sana.
Kwa namna zote za kutakiwa tupumulie mashine Zilitakiwa kupumulia mashine hewa hiyo, pumzi haitoki.
Kweli.
Pumzi haitoki. Ile mwezi wa 4 mwaka jana, pumzi haitoki, haitoki kabisa, haitoki pumzi, unatafuta pumzi. Unatafuta pumzi. Siku moja kuamkia Jumatatu ambayo nimesahau tarehe yake.
Jumapili kuamkia Jumatatu.
Jumapili kuamkia Jumatatu. Ilikuwa ni siku ambayo unaona tu kabisa, unaona kabisa kabisa haupo duniani. Haupo duniani. Tukaamka kwa mkono wa Bwana.
Bwana Jehova.
Tukaamka tukatoka pale kwa mkono wa Bwana. Tutakwenda na imani hiyo. Tutakwenda kwa uwezo huo. Tutakwenda tukijua Mungu aweza kutuokoa. Tutafanya namna yoyote. Tutafanya namna yoyote. Daudi katika Samueli, naomba ukae tu nitaisoma hii. Upigane naye, maana wewe ukijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Kusema haya, tunafahamu mipango ya korona. Wazungu wameipanga miaka 2000 iliyopita.
Sana.
Wamejiwekeza kwenye uchumi siku ambapo watafungia mashabiki wa mpira wasiende uwanjani. Walijua timu zitakula nini. Sababu korona yao ya kipumbavu na kishetani inayoshindwa kuwa wachezaji wanaokumbatiana, iende ikawa watu walioko makanisani.
Sana sana.
Tunajua ni korona waliojipanga nayo miaka 2000 iliyopita. Wiki hizi mbili watano wachezaji wamechanjwa, lakini mpira haijasimama. Haijasimama tangu walipotangaza upumbavu wao. Na hakuna mchezaji aliyekufa. Hakuna mchezaji aliyekufa.
Anakufa Magufuli jamani.
Wanatoa jasho la kila namna. Wanatembea na mate ya kila namna. Wanakumbatiana kwa kila namna. Hakuna aliyekufa. Na ili tuwaelewe, wangevaa barakoa. Hawajavaa barakoa, tukavae barakoa kanisani.
Hapana.
Tukavae barakoa kanisani.
Hapana.
Kote ni kufa kwa jina la Yesu. Tunajua sio ugonjwa wa ajabu. Hakuna ugonjwa. Tunajua ni mipango ya muda mrefu.
Hamna.
Ni mipango ya siku nyingi.
Mawimbi 400 ya corona.
Na kwa vyovyote vile, kwa mipango hiyo wamewasukuma na kuwatisha manabii, wamenyamaza. Wamewasukuma na kuwatisha maaskofu, wamenyamaza. Wamewatisha na kuwatisha na kuwasukuma wachungaji Nigeria, Marekani, Uingereza, South Africa, wamenyamaza.
Sawa.
Lakini wasikie maneno haya. Asizimie mtu moyo.
Hey.
Asizimie mtu moyo. Asizimie mtu moyo. Asizimie mtu moyo. Huyu Mfilisti, huyu tutampokea nje.
Huyo. Huyo.
Hatutakaa ndani. Korona tunakutokea nje.
Hey.
Wazungu na teknolojia tunawatokea nje.
Kabisa.
Asizimie mtu moyo. Wakuu wa majeshi watanyamaza kwa sababu ya kuogopa nafasi zao. Wakuu wa polisi watanyamaza. Waziri mkuu atanyamaza. Mawaziri watanyamaza. Lakini asizimie mtu moyo. Asizimie mtu moyo.
Hallelujah.
Najaribu kuangalia wale Wazi Media. Nikasema kwa vyote vile ningetamani kuona kiongozi wa serikali muda huu moja au upande wa watu wa Mungu.
Walau mmoja tu au upande wa watu wa Mungu aseme sitashiriki uovu huu wa kuangamiza taifa la Mungu.
Eh.
Walimweka waziri wa afya Gwajima, walimweka na waziri mkuu kwamba najua ni habari picha, kama wana taarifa zingine za ndani wanajua wenyewe, lakini wanasema tunajiuzuru kwa sababu hatutaki chanjo. Nimesema Wazi Media, hata kwa uthubutu tu huu mlionao, kwa sababu katika media iliyojizira ni Wazi Media, Pan African, sijui ile wanasema Pan African ile, na hao wa IBM ni moja ya watu waliojizira, hasa Wazi Media, sivyo? Amen. Huwa wakati najua naongea, najua shida iliyopo, najua ninayoongea. Wakati tungetamani kumwona waziri anayesimama
Ah, kabisa.
na kusema hebu waziri uchukuliwe, lakini nitasimama upande wa Mungu.
Kabisa. Ameni. Kweli alikuwa Magufuli peke yake.
Lakini wasiposimama asizimie mtu mmoja,
Amen.
asizimie mtu mmoja. Hii vita itapigana, hii vita itapiganwa. Mataifa yote watajua yuko Mungu kwenye taifa la Tanzania. Mataifa yote watajua yuko Mungu kwenye taifa la Tanzania, watajua. Nilikwambia ni heri adui anayeongea kuliko rafiki aliyenyamaza. Wazungu na wakubwa wanajua wanaopinga serious ni wangapi Tanzania.
Hapo ndo tumeelewa.
Wanajua wanaopinga serious ni wangapi. Wanajua wengine wote watawanyamazisha kimya kimya, kimya kimya. Mtu anayekukubali kimya kimya na kukataa kimya kimya.
Naam,
Mtu anayekukataa kimya kimya unajua amekukubali kimya kimya.
kweli.
Mtu anayekataa kweli husema nimekataa. Anayekubali kweli husema nimekubali.
Hatuji.
Hawa Roho Mtakatifu ndio akina TB Joshua. Hawa maombi ya kuvunja. Maombi ya kuvunja corona, kuishinda corona, wamejifungia ndio akina TB Joshua.
Nakataa chanjo,
Wamekuja kushukuru Mungu hata walipopewa social distance na barakoa. Na wanasema basi angalau tukusanyiepo sadaka.
pinga chanjo kwa maombi.
Kwenye social distance ndo kwa sababu walipigwa marufuku, hakuna kuita Mungu. Hakuna kukusanyika na kuita Mungu. Tanzania ikaleta matumaini, wakasema mbona Tanzania wenzetu wapo tu, Tanzania mbona wanamcha Mungu, mbona wanakusanyika? Kisha basi yenyewe kusanyikeni, kusanyikeni na nyie, lakini social distance na barakoa. Kama wamefunga account ya TB Joshua, kwa sababu katika uongo mwingi alionao uko ukweli kidogo unaowavunja moyo wazungu. Hiyo wanamfahamu ni muongo,
Ni mwenzao.
wanamjua ni muongo. Walipojua TB Joshua ni muongo pale aliposema ameponya corona, pale ndipo waliposema pumbavu. Akasema nimetoa pepo la corona, wakati corona sio ugonjwa. Pale ndipo walipojua wewe ndio muhuni wewe. Hata unavyoangusha angusha muongo, corona sio ugonjwa. Unasema nimeponya corona, kumbe tunachoponya ni hewa. Akina TB Joshua wamewanyamazisha. Kama ndo Tanzania hapa, vijana wote wanaojiita manabii, hao wenyewe ni wa kwanza Iliyopita ile wenyewe mapema kabisa
Wanatii mamlaka.
wakamoposa. Wenyewe ni wa kwanza kwa sababu hawana lolote, ziwe Assemblies, ziwe TAG, ziwe Moravian, ziwe nini, zenyewe wanangojea siku yoyote litangazwe, wanayemsubiri ni Mbarikiwa, hapa tutamuona. Sasa niliimba ule wimbo, baba wakuu wa dini walikuwa wanasema hapa Mbarikiwa tutakapomuona. Basi sasa mechi ndio imefika wakati, mechi ndio imefika. Ni kweli, ni kweli wataniona. Ah, ni kweli wataniona. Hey. Haleluya. Si mlangoni nje, sio kwa siri.
Alikuwa peke yake, wote wamesaliti.
Lakini tunao sasa ambao ni kugunaguna kwa chini. Kwa chini, sijui mama anatupeleka wapi.
Nanong'ona.
Sijui tunataka kwenda wapi.
Mama na waburuta
Malikia,
Sijui
Malikia huyo.
mama na waburuta.
hakuna kuwatokea nje ya lango. Wahubiri wamebaki wawili watatu. Jana nilikuwa namsikiliza Gambo. Sema kwa kweli tunashukuru tunajenga barabara nini? Lakini sasa baada ya kamati kutoa mapendekezo, sasa serikali toeni agizo airport waanze kuvaa barakoa mara moja.
Du, du.
Alafu Gambo amekaa hapa, yuko na Gwajima pembeni hapa, anampiga kijembe Gwajima kumwambia kuna watu tulikuwa tunawasindikiza ili tuje tuwachinje vizuri.
Ah,
Gambo, Mrisho Gambo, mbunge wa Arusha, amekaa na Gwajima, Gwajima yuko hapa pembeni, akasema semaje? Alafu anafika mwisho kampiga kijembe Gwajima. Kampiga, mimi jua kile kijembe anampiga Gwajima, ampe picha, ampe taarifa. Kuna watu tulikuwa tunawasindikiza tuwalete kwenye machinjio hii nzuri.
du.
Kaambia sasa waziri, tangazeni kwenye viwanja vya ndege vyote lazima wahudumu wote wavae barakoa ili tupate watalii. Gambo hawezi kujua mpango wa corona, hata airport zitafungwa.
Naam.
Hawezi kujua. Unajua vihela hivi wanavyoweza kula bilioni 11 vinawachanganya hivi. Hawezi kujua hiyo airport corona ikikaribishwa yote tena itakuja na fidia. Inafidia. Airport vyote vinafungwa. Airport vyenyewe njaa njaa hivi. Mbuga za wanyama sio, hakuna atakayetembeza watu, hakuna. Tunahitaji zaidi kuishi kuliko dola za wazungu, kuliko dola za watalii.
Neni.
Tunahitaji zaidi kuishi. Haleluya. Kama najua tuvai barakoa, sije tunao magimbi, tunazo ndizi, tunayo maharage, tunayo mahindi, tunao mpunga.
Oh, na miogo, batata. Naam, naam. Batata nyingi sana saizi.
Na hao wanyama tutaanza kula wenyewe.
Eh, kweli kabisa.
Na tunaanza na simba ili asipunguze wanyama. Tunaanza simba na chui na wanyama wote wanaokula wanyama. Hao ndio tunaoanza nao, ni wa kwetu, alitupa Mungu.
Kweli. Naam, naam, naam.
Haleluya. Hatukupewa na wazungu, alitupa nani?
Mungu
Tanzania mpaka kuja kufa njaa kwa rasilimali na hali ilivyo, miaka 400 ijayo.
sio rahisi. Mm.
Miaka 400 ijayo. Tunahitaji zaidi kuishi kuliko dola 200, dola 300, dola 500 za mzungu anazokuja kutusimanga nazo. Anakuja kuona wanyama wetu ambao sisi tukikosa chakula tutawatafuna hawa.
Na Tujai hata kula kwanza, wanakulaga wenyewe tu.
Na tukitangulia simba na chui watazaana kweli kweli. Alafu mito tunamwagilia maji tuizaanage. Izaanage. Mwisho wa siku tunachinja tembo moja. Kijiji kizima. Hapo ming'ombe inazaliana. Tunakula mpaka ngozi.
Kwa kweli.
Tanzania hii Tanzania hii ni ya kusema tunahitaji lazima dola za wazungu watuwekee masharti wanapokuja kwetu. Hii Tanzania ni ya kusema tunahitaji dola za wazungu watuwekee masharti tuvae makaratasi mdomoni. Sasa ya mwisho gambo najaribu kutuambia kwamba Gwajima kuna watu tulikuwa tunawasindikiza tuje tuwachinje vizuri huku mbele. Naongea Gwajima yuko. Sema sasa ofisi zote pale uwanja wa ndege wahudumu wote waanze kuvaa barakoa. Serikali chukue hatua. Na barakoa najua hazikingi kitu, hazilindi kitu, ila kazi ya barakoa ni kuonyesha tuna tatizo, tuna shida.
Ah,
Kazi ya barakoa ni kuongeza hofu kwa watu. Watu waanze kufa kwa hofu. Waanze kufa kwa hofu. Na ndio neno asizimie mtu moyo. Wanangu mlio kwenye mitandao, asizimie mtu moyo. Najua kazi yangu ni kuwatia moyo. Nilikuwa nasema Tanzania ndio hapana chanjo, baba yupo. Na nyie mpo. Asizimie mtu moyo popote mlipo, asizimie mtu moyo. Hapa Tanzania itapiganwa vita kwenye mikanda kuna nchi last fight, last nini? Last fight, last nini ile vita ya mwisho ya Sterling pale ambapo ni kufa na pona na kufa na pona. Kuna hiyo last fight sio. Mngekuwepo watu. Mbona sio kwa juu hiyo?
Sikuwa najua tu kuna wa mwisho last na Sterling. Tunajua
Kulikuwa na ile shughuli ya mwisho ile ya mwisho ile ya mwisho ile ya mwisho ile ya mwisho, hasa kwenye ile waliokuwa wanatoa zamani ambayo Sterling alikuwa hafi. Hata ile ya sasa walishajua Sterling anaweza kufa. Ya zamani Sterling alikuwa hafi. Kwa vyovyote, hata kama hiyo filamu hujawahi kuangalia, vyovyote utakavyomfanya, matumaini yako ndani yako.
hafu.
Unajua Sterling hapa atainuka. Arnold Schwarzenegger. Rambo. Sisi tuliambia